Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu, kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Oh yes, okay, you are alright. Wewe mtazamaji wa WorldWide Online TV design kama tena hapa ni sixth page ya Double B kupitia WorldWide Online TV. Ni issue ambayo inakuwa ni poa sana kila day Saturday ama J Mo, au sio? Bwana nite LG Michael the Star to B6G presenter. Issue muhimu ni kwamba wakati nataka nifanye exclusive interview na mwanadada hapa all the way from TBR Tabora Mboka Manyema, fanya kucheki hapo down kwenye screen yako kunasema andikwa subscribe for red color, bonyeza hapo, kisha bonyeza hapo kuna kengele pia bonyeza hapo for more info, utakuwa unazigeti ukiwa kama wa kwanza, au sio? Bwana ni mwanadada tena Tabora na anaitwa Lady Mo by the way. So ni issue mingi nataka nichonge naye.
Hii mambo fresh sana.
Mambo yanasonga nini life?
Eh, nasonga mpaka nashukuru Mungu.
Unajisikia vipi na chungu cha pili cha mwezi Ramadhani mfungo mtukufu?
Najisikia fresh, si unaona mpaka ushungi hapa.
Yep. Labda Lady Mo, unajua before hatujaendelea na mengineyo mengi.
Yes.
So wewe kama wewe Lady Mo, unajua kuna mtu anajiuliza kwamba who is Lady Mo? Yaani unajua anakujua ndio Yesu anataka wajiulize kwamba Lady Mo ni nani, yani Lady Mo imekuja vipi hadi kwamba inaitwa jina Lady Mo. Vipi?
Lady Mo ni mwanamke, ni mimi Lady Mo. Wakati najipa jina hili nilijifikiria kwa sababu najielewa, najifahamu. And then nikataka kuwa msanii, nikatafuta jina ambalo ni easily ambalo linaendana na wasifu wangu.
Yep.
Nikaona najipa Lady Mo. Kwa hiyo Lady Mo ni mimi na mimi ndo Lady Mo, na Lady Mo ni msanii wa Tabora.
Yep. So ulikaa ukaanza kucreate kwamba majina mengi ukachagua kwamba Lady Mo is the best name.
The first one nilipenda kujiita Tabora Princess.
Tabora Princess.
Yep, lakini ilionekana kwamba ni refu sana wakati wa kuingiza vocal kulitamka inakuwa sio rasmi sana.
Yep.
That's why nikajiita Lady Mo.
So lipi jina lako kamili ambalo linajulikana sana na kama mwezi hapa wa mfungo mtukufu wa mwezi Ramadhani mtu anaweza kukuita akikutana na wewe na sio Lady Mo tena?
Okay, mi naitwa Ageisa Juma. Wengi wananifahamu hivyo ni Ageisa.
Jina la Kichina fulani hivi.
Ageisa Juma ndo jina langu la kuzaliwa.
Yep.
And then wengine wamenizoea kuniita Zuhura, at the same.
Bwana poa, huyu hapa ndio Lady Mo mwenyewe ambaye ulikuwa unajiuliza kwamba yupo vipi. Ni mtama ambaye amehit sana, ni mwanadada amehit kwa ngoma ya Asus. Unajua ni ngoma ambayo inaumiza sana by the way. Unajua? So bwana nipo nayo exclusive interview na mwanadada huyu hapa na issue ambayo unahitaji kujua kwa sasa Lady Mo, labda nyie kama nyie wasanii wa Tabora, najiulizaga ni kwa nini wasanii walio wengi wa Tabora hawana copyright, namaanisha hatimiliki. Yani unakuta wasanii walio wengi ngoma zao wanazo tu ila hawana hatimiliki. Unahisi ni sababu gani napelekea hadi kuwa hivyo yani?
Mi nafikiri kwamba ni ule utayari, kwa sababu kila kitu lazima uwe na utayari wa kitu fulani. Kwa hiyo mi nafikiri ni ule utayari tu, mtu ajawa tayari kwamba niwe na kitu hiki.
Yep.
Mi nafikiri ni utayari, lakini mtu akiamua inawezekana.
Lakini ukicheki kwa Tabora ndio wengi wapo hivyo, na inamaanisha mikoani. Ukicheki Dar es Salaam wasanii walio wengi wanayo hatimiliki. Labda unahisi ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo wasanii wa Tabora wakati wakiwa wanaitafuta copyright?
Mi nafikiri ni mfuko, kwa sababu hata hatimiliki ni pesa. Ni kama kujisajili BASATA, vile vile kuna kidogo kidogo ambacho unatakiwa utoe kama msanii.
Pesa. Yep.
Kwa hiyo mi nafikiri ni utayari, maybe wengine wanao utayari, lakini pesa ile ya kutimiza apate hatimiliki maybe anakuwa hana. Lakini mi nafikiri inawezekana mtu anaweza akaja kuwa nao kama sio leo hata kesho. Yep.
Labda upo kwenye label Lady Mo.
Hapana, sipo kwenye lebo yoyote.
What about Vini? Maana nilisikia sikia kwamba upo kwenye label ya Vini Music.
Kipindi kile natambulisha On the Sky, Vini aliniuliza kwamba uko tayari kuwa lebo. Kwa hiyo kukubali kuwa lebo ni mpaka upate zile ambazo ni sheria zao na wewe ukubaliane nazo.
Yep.
Kwa hiyo mimi nikamwambia nitajifikiria, nitakuja nisikilize na rulo gani ambazo mimi naweza nikazi control. Kwa hiyo sijawahi kwenda nikamuuliza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado sina lebo.
Upo tu nini umechili we kama wewe?
Yep. Yaani niko mimi tu.
Labda wewe kama wewe Lady Mo, unahisi ni kwa nini labda hadi unasema kwamba huhitaji label kwa sasa, maybe unahitaji usimame wewe kama wewe?
Nilianza mimi kama mimi, nafikiri hapa nilipofika nimefika kwa support ya watu wengi.
Yep.
Bila kuwa ya mtu mmoja. Kwa hiyo kwa sasa sikuhitaji lebo kwa sababu lebo nikiangalia sana kama zinabana, zinakutight vitu fulani. Sababu mimi nataka nifanye mziki wangu kila studio kwa sababu mziki unakuwa na ladha tofauti na ule ambao watu wanaweza kawa wamenizoea. That's why ukiangalia katika listi za nyimbo zangu utakuta Lady Mo, kila nyimbo yangu ni nyimbo tofauti. Uwezo ukachukua On the Sky, ukachukua Lonely, ukachukua Asu, ukachukua sijui wangu, ukaziweka ukasema the same. Haziko right, haziko sawa katika usikivu na haziko sawa katika mapigo kwa sababu nafanya katika different, yani sehemu tofauti.
I appreciate that, sir.
Yep.
So labda wewe kama wewe Lady Mo, mara ya mwisho kupiga show Tabora ilikuwa ni lini?
Niseme ilikuwa Jumapili weekend iliyopita, ilikuwa Florida Pub.
Florida Pub.
Yep.
Uliumiza sana au sio?
Yeah, kiasi chake.
Ni ngoma gani ambayo ukienda waga ukipiga show wanaikubali watu wanaokucheka wanaokutazama unapokuwa stejini?
Ai, wengi wanapenda Lonely na On the Sky.
On the Sky.
Yep.
Kwa nini wanazipenda labda hizo ngoma na sio kama Asu nini?
Kwa sababu Asu nikitaka kuperform mpaka niwe na mwenzangu. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa si perform mpaka niwe na New J, sawa.
Yep.
Kwa hiyo Lonely on the Sky na perform mwenyewe na I believe mwenyewe ninavyokuwa on the stage. Kwa hiyo watu wengi wanaielewa kutokana na kuwa ni mimi mwenyewe. Lakini Asu wanaielewa pia, lakini ni mpaka nimpate New J.
Au sio?
Yep.
Bwana, tarehe 17 Mei nakumbuka mwaka huu 2018 nilisikia kwamba upo studio kwa Kingdom. Vipi unayo brand new single ambayo mnaitengeneza?
Naweza nikasema ni hit song Revlon coming soon.
Ipi sasa yani ipo? Hebu tupe kama nani? Tunajua tuna zile amshawasha, tuna shauku ya kuijua hiyo ngoma.
Yaani hiyo ngoma nikisema niimbe kama freestyle watu watakuwa bado hawajanielewa. Kwa sababu nikiwa studio sipendi kufanya nyimbo kama fulani au nifanye nyimbo kama nyimbo yangu fulani.
Yep.
Huwa napenda kutafuta utofauti ili mtu asinichoke.
Yes.
That's why ile nyimbo nisifanye yani kuonesha watu kwamba nimeimba nini ili wawe na hamu ya kuja kuisikiliza vizuri.
Wawe na hamu ya kuja kuisikiliza.
Yeah.
So kwa sababu umeshanidokeza kitu fulani na mtu ambaye anaitazama Double B sasa hivi ya WorldWide_OnlineTv anatamani asikie sauti ambayo inaongea sasa hivi inaimba vipi. Sky, umesema ni ngoma bwana ikubali watu ambao wanakucheki kwamba ukiwa stejini. Naomba uimbe kidogo yani kama kapela hivi, ni unajua?
Okay. Okay, right. Napenda sana ningeshika mwenyewe inakuwa fresh inapendeza.
Yep.
Mapenzi really baby on the sky. Nikikuangalia oh baby najidai. Nakupenda honey all the time happy. Pendo niko ini nitakuweka moyoni oh baby.
Bwana poa sana, it's like amazing voice ya kwake LADY MORE umetoka kuisikiza right now kupitia Double B ya WorldWide_OnlineTV, you know? Bwana labda hii hapo Sky nayo video.
Video coming soon kwa sababu sitaki kufanyia kwenye location za Tabora.
Bwana basi poa sana. Wakati umesubscribe mwanangu wa nguvu, ladies and gentlemen, tufanye kuicheki Asu kidogo then after tuna turn back kwa ajili ya mishu mingi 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 sana kupitia Double B ya WorldWide_OnlineTV. Niite LJ Michael the star to be 6G presenter. This is how we do, this is how we dance. Catch it.
Just another track.
Oh, oh,
HD on the track.
Nihurumie Asu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu na wala sikutegemea.
Nimekuhurumia Asu wangu pale uliponikosea, na haikuwa dhamiri yako na wala hukutegemea.
Nihurumie Asu mama, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu mama, iwapo nilikukosea.
Nimekuhurumia Asu wangu pale uliponikosea, na haikuwa dhamira yako na wala hukutegemea.
Asu, ayo maumbile yako yananipendeza, niwe nayo hadi milele. Asu, ebu nipe pendo lako niridhibiti, niwe nalo hadi milele.
Asu, hayo maumbile yako yananipendeza, niwe nayo hadi milele. Asu, hebu nipe pendo.
Asu, umecheki? Yes, I know it's kama umecheki. Bwana miondoko fulani hivi ambayo imekaa kama ya Subaru Heli, unajua ni vitu ambavyo vinakuwa ni vitamu sana na design kama da nivumilie Asu wangu, au sio?
Yep.
Bwana zimekaa poa sana. Labda hii ngoma wewe kama wewe amekutengenezea nani labda?
Ametengeneza HD Classic.
HD Classic.
Yeah.
Da, ameumiza sana, nimekubali kwanza, nime appreciate. Location wapi hiyo tena?
Location hii tulienda maeneo ya Kazima, Ipule.
Ipuli Kazima, au sio?
Yeah.
Bwana, so kuna kitu ambacho nawaza kulingana na voice yako ambavyo ipo amazing na nahisi kama una swags nyingi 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 sana. So wewe LADY MORE unaweza ukatangaza nini? Can you act like me?
Mi nafikiri nikisema naweza kusema najisifu. Naweza kusema naweza nika kwenye mambo ya vidole juu, kwenye mambo ya bongo flavor, whatever. Hata kwenye mambo ya life, kuzungumzia maisha.
Yes.
Yep.
Da, shangaa nikapigwa down, ila mimi naona sasa ingekuwa poa sana. Nataka sasa hii hapa ndo Double B, au sio? Yaani Double Bongo Bonga.
Okay.
So fanya ufungue, hemu act kama nafungua pindi ile hapa la Bongo Bonga.
Okay.
By the way ni entertainment, unajua? So fanya ufungue, tucheki nini.
Okay.
Kama naacha kazi niache, si unajua? Ehe.
Okay.
Yeah.
Hey guys, ladies and gentlemen, karibu katika kipindi chetu cha Bongo Bongo Bonga, eh?
Yeah, man.
Right, karibu sana. Huku na mimi Tabora Princess ukipenda aka Lady Mo mtangazaji. Karibu sana katika kipindi chetu. Karibu, niko na my brother hapa ambaye yupo kulia kwangu hapa, niko naye, nimemkuta amechill sehemu, amekaa, yuko amazing, yuko smart boy. So karibu sana tumsikilize ana kipi cha kutueleza.
Of course ndivyo inavyokuwa kila day na mtu anaelewa, so ni mauwezo ambayo ameonyesha mwanadada Lady Mo, au sio? So Lady Mo, what about hii hapa issue nzima ya live band?
Live band nilipenda kujiunga kwa sababu kipindi naimba, labda nikuonyeshe utofauti.
Yep.
Kwa mfano nitumie labda nyimbo ya Nandy ile wanaimba nilikuwa wazi mwanzo, umeona hiyo sauti?
Yep.
Lakini nikaambiwa kwamba unatakiwa uimbe sauti ya live, sauti yako unaozungumzia.
Yes. Yep.
That's why nataka mliangalia cover ya Nandy, sikuimba kwenye toni hiyo, niliimba nilikuwa wazi mwanzo, yani yes.
Yep. Ulichange.
Na ndio maana nadili sana na live band kwa sababu nataka niujue mziki vizuri.
So umeongelea about cover. Nini sifa za cover hadi kama cover kwamba iwe tofauti na mziki ule ambao ni original?
In cover unatakiwa usiharibu. Ukiamua kufanya cover, imba zaidi ya uwezo ulioimba, au ipendezeshe zaidi ya ilivyo, au uimbe kama ilivyo.
Yep. Kama
Kwa hiyo unapoamua kuifanya cover, uifanye kwa malengo mawili au moja: kuiua, kujifunza au kuiboresha.
yes. Au aha.
Yeah.
Okay, basi poa sana na hili vazi by the way leo nimelikubali. Vipi ndivyo inavyokuwa kila inapofika siku kama hizi au ndio nani yako ni chako unapenda uvae hivyo ambapo unakuwa hupo kazini?
Hata watu wakiangalia posti zangu Agesa Juma huwa napenda kusema mimi ni msanii lakini natambua Mungu yupo. Kwa hiyo ikifikia wakati wa kumtii Mungu inabidi kwanza tupige goti, yes, afu baada hapo tujue kwamba Mungu yupo na tujifunze yale ambayo tunapaswa kujifunza na tumuombe Mungu atusamee yale ambayo tunatenda.
Yes.
Baada hapo tuendelee na mengine, lakini Mungu yupo kila siku.
Asante. Kila day lazima, yani hata ufanyeje Mungu yupo, amesema mwenyewe Lady Mo.
Yeah.
So bwana Lady Mo, nimekubali by the way na ninashukuru sana kwa kuja hapa studio ama kufanya kitu kama hicho kwenye Double B Award Worldwide TV. Big shout out, sio?
Thank you sana.
Bwana, waambie kitu kimoja mashabiki zako ambao wanasubiri ngoma zako zile ambazo umepanga kwa bazu kama surprise.
Nawaambia wasubiri, ngoma ziko nyingi kapuni, lakini kwanza soon nawaletea Revlon kwa sababu ina ufundi fulani. Nataka nionyeshe kwamba msanii unatakiwa uwe na pumzi, uwe na punch, utumie sauti yako vizuri, utumie koo lako vizuri, uoneshe uwezo na sio maswaga tu bila uwezo. So nataka waangalie wale wanaojua mziki wata appreciate.
Bwana, basi poa sana.
Ya pamoja.
Picha zimechukuliwa by the way. Bwana, hii hapa ni Double B Award Worldwide TV. Toka mwanzo tumeanza na imani kwamba umeenjoy session kama hapa la kijanja. Call me Barman, myself LJ Michael the star to B6G presenter as I do as I dance. Fanya kusubscribe ndio muhimu ili kusudi kwamba wewe wa kwanza kuzipata zile more more info ambazo zinakuwa ni tamu na ni kuntu. So.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu, kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.